Sasa tunapozungumza amani hapa, usichukue amani ile ambayo unaweza ukakutana na mtumishi Goodluck anafurahi, anacheka, ukakutana na mchungaji tunacheka, tunafurahi. Haimaanishi amani ya namna ile. Amani tunayoizungumza ni kwamba, kwa sababu mtu anaweza akacheka lakini ndani yake moyo unavuja damu. Anaweza akacheka nje lakini ndani ya moyo wake hana amani kabisa. Ninachotaka nizungumze hapa, amani tunayozungumza sio amani ya kutembea unafurahi, sio amani ya kutembea unacheka. Ni amani ambayo no matter where you are passing through, haijalishi unapita kwenye mazingira gani, lakini ndani yako una utulivu. Lakini ndani yako kuna utulivu ambao si wa kawaida. Kwa jinsi ya kawaida tungetakiwa tukuone umepanic. Kwa jinsi ya kawaida tungetakiwa tukuone unakaribia kukata tamaa. Kwa jinsi ya kawaida tungekaribia kukuona ya kwamba hata upendo wako kwa Mungu unapungua. Lakini kwa sababu ya amani ndani yako, badala ya upendo wako kwa Mungu kupungua, ndio unazidi kumpenda Yesu na kuendelea kusogea kwenye madhabahu yake. Wanajiuliza, mbona huyu mtu tunajua kabisa anapita mazingira magumu, huyu mtu tumesikia taarifa ambazo sio mzuri juu yake, mbona tunamuona ana furaha? Sio tu kwamba ana furaha, anatunza amani ya moyo wake. Huyu mpendwa, mbona tumempiga vita namna hii lakini bado hasikii, ashtuki? Mbona moyoni mwake bado tunaona anacheka? Bahati nzuri sana anaendelea kunenepa. No, sio kwa sababu anakula vizuri, maana sio kila anayekula vizuri huwa ananenepa. Wengine wananenepa kwa sababu tu ya amani walionayo katika mioyo yao. Kanisa, haleluya! Ni kwa sababu tu ya amani aliyonayo ndio maana unaona uso wake unazidi kung'aa. Ndio maana kila siku namkuta kwenye madhabahu. Ndio maana kila siku namkuta bado hakati tamaa. Ni kweli kabisa mazingira aliyopo yanatosha kabisa kumkatisha tamaa, lakini amani ni wapayo sio sawa na ulimwengu utoavyo, ila amani ninayowapa ni amani itokaye juu. Unashangaa mtu yuko kwenye crisis kubwa, lakini anatembea akiwa na ujasiri. Ukimuuliza umeamkaje, anakuambia niko vizuri kuliko jana, kwa sababu amani niliyopewa na Bwana sio sawa na ulimwengu ulivyonipa. Mwambie jirani yako, tunza amani yako. Mshike mkono, mwambie tunza amani yako. Na chochote kinachokuja kinatafuta kuvuruga amani. Chochote kinachokuja kinatafuta kwanza kuvuruga amani, kwa sababu ukikosa amani hata maamuzi yako yanakuwa mabaya. Ukikosa amani hata jinsi unavyotembea, hata ongea yako inabadilika. Ongea ya mtu aliyekosa amani moyoni mwake utaijua tu. Mtu akikosa amani ndani ya moyo wake, unaweza ukaona kila kitu ni kibaya hata kama sio kibaya. Lakini asubuhi ya leo tunakukumbusha hivi, haijalishi unapita wapi, lakini tunza amani yako, linda sana moyo wako. Lakini mpendwa, lakini mtumishi, kuna mambo yanalilazimisha kuwajibu. Wananiudhi sana. Sawa, wanakuudhi, sio lazima ujibu kila unaloulizwa, lakini sio lazima ujibu kila wanayosema. Hauna muda wa kupoteza namna hiyo, una mambo mengi ya kufanya. Tunza amani yako. Tatizo unataka kujibu kila kitu ambacho unaulizwa. Wewe tatizo lako unataka kusema kila ambacho kinasemwa. Unaanza kutaka kuchangia kila kitu. Ni kwa nini? Wakati mwingine tunza tu amani yako, endelea mbele. Tunza amani ya moyo wako. Kwa nini utembee umekasirika? Kwa nini utembee moyoni mwako kwa sababu ya mtu fulani au kwa sababu ya mazingira unayopita? Kukosa amani ni dalili ya kwamba umesahau kama Mungu wako aliye hai hawezi kukuacha mahali popote. Kanisa, haleluya.